2009 Mpina alikuja kwa niaba ya kutaka ekari 300. 2016 alikuja kwa niaba ya kutaka ekari 700. Lakini katika ekari hizo 700 aliomba katika kikao cha ndani tu, maana serikali ya kijiji. Kwa mtazamo wetu wa nchi yetu inavyokwenda, kawaida mtu yeyote anapoleta maombi anakubaliwa kwa serikali ya kijiji au akataliwe ndani. Sasa basi, kutokana au kupitia hii maombi yake, hizo ekari sisi kama kijiji au serikali ya kijiji haina mamlaka kutoa, sababu ekari alizoziomba ni nyingi. Kilichofanyika, yeye ametumia nguvu yake, kwa sababu kipindi kile alikuwa ni waziri, ya kutumia nguvu yake ya uwaziri, baada ya kuchukua wajumbe wa serikali ndani, kuitoa nje, hakutolewa nje. Sisi kama wananchi hatujui chochote kinachoendelea. Ule muhtasari wa ndani ndio muhtasari huo huo ndio aliotumia yeye kwenda kuvamia hizo ekari 700. Hakwenda kuonyesha hizo ekari, yeye ameenda amevamia tu hilo eneo na kuendeleza kilimo mpaka leo. Sasa basi, lakini sisi bado hatukuishia hapo katika hizo ekari 700. Baada ya kumwona yule tumemuita kama kijiji kwa barua maalum. Mimi mwenyewe nimeandika barua, wananchi wameandika barua, mimi mwenyewe nimepeleka mpaka kwa Lukuvi Dodoma kwa mkono wangu, na pia nimetumia internet kutuma mtandaoni kwa mkono wangu. Bado tukarudi hapa tukaomba serikali ya kijiji, tukaomba chama, tukaanzia kata, tukaenda chama wilaya, tukaenda kwa mkuu wa wilaya. Wengine sisi mpaka tulikuwa tunatishiwa tutakamatwa, tutafungwa. Wengine tulikuwa tunaogopa, tunaona mimi niache familia yangu kwa sababu ya mambo ya jumuiya. Nikamua na wengine tukanao kwa staili hiyo. Lakini Mheshimiwa Mpina ni hafai kupitia mashamba yetu, sisi tunataka mashamba yetu.
Kwenye ukweli tuseme. Baada ya kuondoka pale, kila mtu sasa akawa wanaogopana ogopana, baadhi ya viongozi. Tukiwa katika chama wengine wanaogopa, wengine tutafungwa. Sisi tupendelea kusema bora tufungwe, lakini haki ya mtu apewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina zile eka 700 kwa kweli hakupimiwa, na alisema kwamba atakuja na wataalamu kupima, lakini hajakuja na wataalamu na analima kiubabe. Na ndio maana wananchi wakasema hapana, lile shamba haipo kisheria, tuvamie. Wengine wakavamia, kwa wanaendelea kulima. Lakini baada ya kulima anakuja na mabunduki pale na viongozi wake kwamba shamba lile lilikuwa linalindwa kama vile mtu pale kuna meno ya tembo. Wananchi kwa tunaogopa kuingia. Lakini ukweli eka 300 haina shida, lakini eka 700 Mpina ana shida, haipo kisheria. Shamba halijapimwa na shamba lile kila mtu akawa anaingia anaogopa. Kwa sababu shamba lilikuwa linalindwa kama kuna meno ya tembo ndani. Lazima tuambizane ukweli.
Mheshimiwa Mpina hafai, tena hafai. Ametutia hasara kubwa. Watu tumelima mashamba, ameenda amelima mpunga. Hebu fikiria, mtu unasomesha, unategemea pale uvune upeleke watoto wako shule. Yeye ameenda amelima mipunga yetu na bila mafanikio yoyote. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa diwani leo kuja kuchukua kilio chetu. Mheshimiwa Mpina kweli ametutia hasara kubwa. Mpaka sasa hivi hatujui hasara tutatoka wapi na tunakwenda wapi. Hivi kweli serikali haisikii kilio chetu Mheshimiwa diwani? Tangu tulipoanzia mpaka leo tumepata hasara kubwa. Mheshimiwa Mpina ametulimia mipunga yetu na mpaka leo yeye amekuwa mkaidi. Hivi kweli ni ubinadamu? Ukiuliza yeye waziri, hivi waziri unatumia mamlaka, hujui serikali kama ina nani, ina sheria zake. Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa diwani, tunakushukuru kuja kuchukua kilio chetu. Mheshimiwa Mpina hafai, hafai. Je, sisi tunataka hasara zetu, nani atatulipa?
Mheshimiwa Luhaga Mpina kupitia serikali ya kijiji na wananchi wake wote, sisi ametuibia ardhi yetu. Kama alikuwa na uwezo, yeye ni kiongozi amesoma, kuja kutengeneza miktasari ya bandia ndani ya kijiji chetu kutuchukua ardhi yetu, tunaomba irudishe. Naweza nikasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Luhaga Mpina hapa alikuja kuomba ardhi yetu ekari 50. Ila yeye akashauriana na wenzie akaambiwa aongeze majina ya watu apate ekari 300. Hilo alifanya na akapata ardhi ekari 300. Sasa kutoka kwenye ekari 300 kwenye ekari 1000, hapa amefanya hujuma mbaya sana. Na mpaka amechukulia sasa leo hii ametutengenezea migogoro hata ya mipaka. Mpina ametugonganisha na Mbwade, akaja akatugonganisha na Kongwa. Hatuelewani kupitia yeye. Kwa tunaomba kupitia hili Mheshimiwa waandishi wa habari na Mheshimiwa Rais atusaidie. Sisi tatizo letu, ardhi yetu imepokonywa kwa nguvu zake na madaraka yake.
Kwa jina naitwa Mohamed Kilimasinde.
Mwenyekiti, kwa kuwa una present, ungesimama ndio ingekuwa vizuri, au sio?
Hapana, mwache tu.
Mwache kae hapa.
Nimesikiza hoja nyingi sana Lakini kutokana na hoja kuhusu Mpina ni tatizo kubwa kijiji cha Dala. Mpina huyu 2006 ameingia katika kijiji hiki na 9 tulimjadili akapata heka 300 kupitia serikali ya kijiji na mkutano mkuu. 2016 tulipata mshangao mkubwa baada ya kuona Mpina anamiliki heka 700 kupitia serikali ya ndani. 2016 mkutano wa kijiji ulipinga maamuzi ya serikali ya ndani kumpa Mpina heka 700 bila kupitia mkutano mkuu wa serikali wenye mamlaka. Tulipinga, kaenda 2018 mkutano wa pili, miktasari yote ipo. Serikali ilitoa maamuzi ya kwenda kumuonyesha Mpina kinyume na taratibu. Kwanza, muktasari ambayo uliobeba figa muktasari ule ni fake. Utakuta juu ameandika Makulunga, chini ameandika mtu mwingine. Mahudhurio ni yale yalokwenda watu walipogaliwa posho kule. Sasa kuna ubabaishaji. Na tukamwita Makulunga ofisini, alikiri kweli amekosea. Muktasari ipo, inakuwa shamba la bibi. Hao watu ni wabaya. Hao watu wanaopinga ni miongoni. Tukifunua muktasari hapa, wamo. Ndio walioharibu nchi kijiji. Naelewa? Hao ndio watu ni wabaya wanaochafua kijiji hiki, na ndio maana hatuendi kokote. Hao watu ni wabaya. Naomba kupitia waandishi wa habari, kupitia diwani, tunaomba salamu hizi zifike kwa Mheshimiwa Rais ili uteuzi wa aina yoyote ufike hapa ndani ya Mvuha, tutoe dokumenti zetu zinazohusiana kama yeye Mpina yuko halali au si halali. Hao ni wabadhirifu.
Kupitia hili, mimi kama diwani wenu, ninaungana mkono na ninyi kuona kwamba haki inatendeka na mtendaji haki si mwingine. Tumuombe tu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mtetezi wa wanyonge, atusaidie kurudisha heka zetu 700 kwa wananchi wa Dala. Na Mheshimiwa Luhaga Mpina anajua taratibu zote za kisheria. Hii ilikuwa kama ile taarifa niliyosomewa. Hii inaonekana aliwarubuni watu wachache na kuwarubuni wananchi wangu kuona kwamba tutende hili ili yeye afanikiwe kupata nini? Ardhi, wananchi wangu wakakosa ardhi ya kulima.
Jana nilifika kwenye kijiji cha Dala kule Mvuha kwenye mkutano wao wa kijiji. Sasa katika mkutano ule wakaibua mgogoro wa ardhi wa muda mrefu wa eneo lile ambalo unamiliki. Wakasema kwamba kuna hukumu ilitoka kwamba unatakiwa uwaachie wananchi waendelee kulitumia.
Eh, hello?
Halo.
Eh,
Basi wakasema kwamba kuna hukumu ilitoka ikiwataka wananchi waendelee kutumia lile eneo la eka 700 ambalo unalimiliki.
ah, ah,
Sasa nikasema ni balance kwako kwa sababu wao wanataka kulitumia, lakini wanasema wewe bado unalitumia.
mm, mm.
Ndio.
Sasa hukumu hiyo ilitoka bila, yani hukumu ilitoka bila mimi kujua, yani kesi iliendeshwa bila mimi kujua.
Wanasema ulikuwa ufiki mahakamani,
Yani sasa yani kama unazungumza jambo la namna hiyo, mimi yani kwamba sijui taarifa hizo, isipokuwa sasa hivi ndio kuna kitu kama hicho nimeelezwa, nimeambiwa niletee hiyo document.
walifungua. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo itakapofika hiyo document, kama kuna jambo la namna hiyo litapingwa, kwa sababu haiwezi kesi kaendeshwa upande mmoja.
Okay.
Yes.
Lakini kama mmiliki unazungumziaje? Maana ni mgogoro wa muda mrefu na nakumbuka.
Hakuna mgogoro pale, isipokuwa kuna watu waliotaka kulazimisha iwe mgogoro.
Okay.
Serikali ya kijiji ilikabidhi lile eneo, imelipwa, tukalipa fedha zilizotakiwa, na tayari hizo fedha zimeshajenga madarasa pale, zimeshajenga barabara, zimejenga kila kitu, na kwa uwazi yani, na ziliwekwa kwenye akaunti ya kijiji, wala hakupewa mtu mmoja.
Ambazo ni shilingi ngapi mheshimiwa?
Milioni 35.
Milioni 35.
Na heka zenyewe zile zinazozungumzwa 700, actually haziko 700, ni 300 tu na kitu, kwa sababu zilikuwa zinazungumzwa tu, hazijapimwa, hazijawahi kupimwa, yani ni poli tu, ilikuwa poli yani.
Okay.
Kwa hiyo kuonyeshwa kwenye poli makisio ndio ilikisiwa kwamba ni heka 700, lakini kimsingi zilikuwa 30 na kitu tu, zilikuwa 300 na kitu tu.
Ndio. Lakini wanadai kwamba mwaka 2018 au 17 aliyekuwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya enzi hizo na wewe ukiwepo, waliitisha mkutano mkazungumza, wakasema mchukue wataalamu waende wakapime, lakini wewe mpaka leo hujafika kwenye ofisi ya kijiji kwa ajili ya kwenda kupima.
Sio kwamba hamna kitu kama hicho. Kilichotokea ni kwamba ilibidi kwanza ule mgogoro uliopo ule tuutatue. Na hata hizo heka hizo 300 hizo tunazosema tulienda wakapima, ndio tukajua hizo ninazosema sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo hizi 700 bado hazijapimwa.
Hamna upimaji wowote yule, hata yule anayesema ni 700 700, hamna upimaji wowote. Nika hata akitaka kusema nini haiwezi kusikilizwa kwa sababu mwisho wa siku si ushahidi. Wewe unasema katika heka 700 na heka 10, ulimilikishwa na nani mwenzetu? Ulikuwa unazilima lini? Ulikuwa unapakana na nani?
Lakini wanasema kwamba hayo majina unayosema ni watu walisaini ili kuidhinisha kupewa hilo eneo, ni kwamba ulikuwa ni mkutano wa kawaida ambao watu walijiandikisha majina kama ya kujiorozesha tu na ukawapa 35,000 35,000 kwa kuwapotezea muda. Sasa hayo majina ndio unayoyatumia kwamba walikuidhinishia, ili likoje?
Yaani orodha ya majina yapi? Siku hiyo ya mkutano wa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi, walikuwa wanaitwa mtu mmoja baada ya mwingine, anaulizwa, hili jina ni la kwako, ni la kwangu mimi, ulisaini wewe, nilisaini mimi, mbele ya mkuu wa mkoa, mbele ya mkuu wa wilaya, mbele ya mkurugenzi, na kazi hiyo ilifanywa na mkurugenzi mbele ya hao viongozi wote, na mkutano wa hadhara wote ukiwemo.
Ndio.
Watu wote waliosaini waliitwa pale na wakathibitisha kwamba majina hayo ni ya kwao, na kwa kweli walishiriki kikao. Ile inayofahamika upande wangu kwamba kesi hiyo tena sasa imesomwa, tumejulishwa kwenda lini?
Ndio. Ndio.
Hakuna. Kwa sababu kila wakati tulipofuatilia, kwa sababu ilikuwa na advocate wake kabisa, kwa sababu sisi tuliweka wakili wetu
Ndio. Ndio.
na hizo hekari hizo tunazimiliki kihalali, fedha tuliweka kwenye mfuko kihalali, na baadhi ya wajumbe wanaodai kwamba hizo fedha ni za kwao, katika mahudhurio ya serikali ya kijiji iliyonikabidhi mimi, mahudhurio yao yamo. Na ndio maana hata alipoenda mkuu wa mkoa akaenda na mkuu wa wilaya, kilichokubalika ni kupima lile eneo.
Ndio.
Sasa katika utaratibu wa kupima kisheria, huwezi mkaingia kwenye process za kulipima lile eneo bila kukamilisha hiyo kesi iliyokuwa ikiendelea.
Ndio. Okay.
Sasa kesi iliyokuwa inaendelea, mwenyekiti hamna wa mahakama wa kuendesha, lakini taratibu za kisheria ili afisa ardhi aje apime eneo kwa ajili ya hatua, kwa sababu tulikuwa tunapima kwa ajili ya hatua tu ya kumilikishwa, kwa sababu kama ni hela tayari nishalipa kila kitu na nikaruhusiwa kuendelea kuwekeza na nikaruhusiwa kufanya kilimo kila kitu, tumejenga maghala, tumejenga matuta, tumeshatengeneza miundombinu shambani ya maji na kila kitu, na tunalima muda mrefu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kesi imalizike ili sasa hatua ya kupima iweze kwa wale wachache wale waliokuwa, si watu wanane wale waliokuwa wamejitokeza kulalamika, lakini sio kijiji.
Okay.
Kijiji si wote wale walinipa eneo, kijiji kama kijiji, hata kijiji wananipa eneo na pale sasa kama eneo mimi ni la kwangu mimi nililopewa na kijiji, halafu mahakamani unaenda kunishtaki mimi, tuangeenda kuishtaki serikali ya kijiji.
Sawa.
Yaani mimi nimekabidhiwa eneo la kijiji na mkutano wa hadhara na kila kitu, halafu unaenda kunishtaki mimi mahakamani tena nimevamia, wakati na mitasari na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana hata Waliambiwa hata na mkuu wa mkoa aliwaambia hii kesi nyinyi hamwezi kuishinda kwa sababu serikali ya kijiji mpaka na majina yenu yamo katika kushuhudia hilo eneo kwamba ilikuwa ni eneo halali la kijiji na hilo eneo lilikuwa ni pori na kila kitu. Kwa hiyo wao kama wao nadhani walitumia hiyo loophole sasa ya yule mwenyekiti mpya, sijui alipewa maelezo gani, akashindwa kututafuta sisi, alafu mpaka akatoa hukumu ya kwamba amesikiliza upande mmoja. Lakini hiyo ni jambo dogo tu, itaenda kurejeshwa kesi mahakamani, itasikilizwa upya na haki itatendeka kwa sababu nyaraka zote zipo. Mambo ya ardhi ni mambo ya wazi, yani huwezi ukafanyia porojo mambo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.